Wewe tulia. Vijana. Ba tulia. Wewe tulia.
Kwa hiyo nikasema watu wengine katika vitu vya kumbukizi wanajichora tatuu. Nikasema hapana, siwezi kujichora tatuu. Tatuu yangu itakuwa ni haya mavazi, kila nikivaa nakumbuka lile tukio, kwa sababu lilikuwa limeambatana na mambo mawili. Kulikuwa kuna kifo, kulikuwa kuna kubakwa. Na ndio hapo nikakubali kwamba mke wa mtu ni sumu. Mke wa mtu ni sumu. Maskani tunadanganyana, kuambiana kwamba geto na maziwa halijakukuta, bado mke wa mtu anabakia kuwa sumu vile vile. Lakini pia kabla sijaondoka katika mji wako, nataka nikushauri kitu kimoja, mdogo wangu. Hata huyu binti wa watu ambaye anakuja hapa, analala, anaondoka, akija kupata matatizo, akikufia, serikali haiwezi kukuelewa, wala ndugu zake hawawezi kukuelewa. Hata akiwa amekufa kwa kadari za Mungu, watu hawawezi kukuelewa. Jitambulishe mdogo wangu, muoe binti wa watu, acha kumchezea. Lakini pia jambo hili ndo limeniuma kuliko mambo yote. Nimegundua kwamba hata nikipatwa na shida, kama ni ajali, ni kitu gani, ni bora nife, kwa sababu sina mtu ambaye anaweza kunisaidia. Nimekuja kukaa kwako siku tatu tu hapa, tayari maneno yanakutoka, umeshindwa kunivumilia na afya yangu unanifukuza. Leo nije kupata maradhi ya kukaa kitandani, utaweza kunihudumia?
Kaka, kwanza naomba unisamehe. Kama vitu vingine vitu vidogo tu mimi nakosa usingizi, nashindwa kulala. Kitu kidogo umeshindwa kuniambia kakangu.
Aya bwana, lakini pia nimejifundisha kitu katika maisha. Ukiwa huna kitu ndo utajua nani anaweza kukusaidia. Asante kwa kunifukuza nyumbani kwako.
Kakangu, kaka, hebu naomba kaka Mkojani.
Niache bwana. Hapana Jerumani, umenichoka katika hali ambayo unanifukuza katika nyumba yako. Acha tu mimi
Kaka, hebu naomba unisikilize. Mpaka mimi nashindwa kulala usiku, mpaka nakuogopa tukilala usiku unaomba mafuta babangu, sema mafuta hata gari hatuna, hata pikipiki hatuna. Unaomba mafuta kwa tupo kitandani wawili tu. Mimi nikawa naogopa kakaangu.
nina ndoto ya kununua boda boda yangu. Kwa hiyo nataka kabla sijanunua boda boda niwe na kijari changu cha mafuta. Ni kama ujenzi. Mtu kabla hajajenga anaweza kununua bati, tofari, baadaye ndio inakuja kuwa nyumba.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, naomba unisamehe. Vitu vingine vya kuambiana brother. Unafikiri ungeniambia mimi ningepata wasiwasi? Nisingepata wasiwasi. Sasa mwenzangu unakaa kimya, unafanya vitu havieleweki, nikakuogopa kakaangu. Ila tu mimi naomba unisamehe. Na la mwisho ule uliniambia swala la kuoa. Kaka, nitafanya hivyo. Tena uzuri kwa sababu tayari ushalijua hili, tutaenda wote nyumbani.
Panta hofu, huu jambo halina shida, hilo ni wewe tu tayari wako, mimi nakuwa mshenga, nasimamia masuala yako ya harusi.
Wewe ulikuwa mstari wa mbele kwa sababu wewe umechukua kwangu wazifa nne: babu, bibi, mama, kaka mkubwa na baba.
Sawa sawa.
Kwa utalisimamia hili kakaangu. Si ndio?
Haina shida hiyo.
Kingine sasa, kwa sababu ushasema hii ni kama tatu yako, unamjua Uncle Harry.
Anko Kheri.
Yes, huyu uncle huyu hatari.
Anko Kheri huyo wangu nguo huyu namsikia.
Misuli plain. Ana vikoki fulani hivi. Sasa chini uli sendo unakuwa Air Force.
Sasa mimi ninachokitaka kwa huyo Anko Kheri, msinibadilishe muonekano wangu. Mavazi yangu yawe haya haya kibakurutu bakurutu, lakini ukiangalia unaona kabisa pale mdogo wake Mkojani kati ya hela.
Hawa Bukurutu ni watu wa wapi?
Bakurutu mambo ya police officers mesa hayo, yani watu fulani wenye heshima. Watu wa Oman hao.
Wewe kakaangu bwana.
Kweli kabisa, kabisa mdogo wangu.
Haya bwana.
Sasa.
Mama naisa haiyelele mama naisa haiyelele mama oh, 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 oh. Usinizibe mdomo niache niseme, moyoni mwangu we umo usiniteme, nachokuomba baby usiniache, we usubiri mwaka upite, chunge chunge mwenzio na ukosa usingizi, La nijia jinamizi, kitanda changu cha kamba, mkeka ndo asili yake, usije nitupa jogoo na mti wake. Chunga siri ndani, kwepa majirani, aye ayoyo, vineno vya mtaani visitunyime usingizi. Baby oh, baby yeah, yeah. Tukila vingulu pandu isiri yetu sisi, penzi lisije kuvuja kama vita ya kibiti. Ongeza na vicha chandu, penzi tufanye hadisi, wambea washakuna kutuwaweke vigingi. Ukiweza ni bebe mgongoni, asante, asante. Ah, niweke kifuani, asante, asante. Kwa mahaba ni lazima pajani, asante, asante. Mengine tumalize chumbani, asante, asante.
Ah, ah, ah. Oh baby, ukitulizana ukitaka pesa metakupa, asitaki nikutese we wanyama so mifupa. Tulizana mikwetu utafika, kwa baba na mama kukuthibitisha. Jamani baby, baby, nataka niseme baby, baby, yamenifika hapa. Kijijini nina shamba nilopewaga na babu, jamani na babu kwa kulima mimi fundi, vipi upate tabu? Adhabu jamani, adhabu. Ah, bibi basi kaa pale, mimi mumeo nipike. Yani baby upo nami, kivipi uteseke?
Tukila vingulu pandu isiri yetu sisi, penzi lisije kuvuja kama vita ya kibiti. Ongeza na vicha chandu, penzi tufanye hadisi, wambea washakuna kutuwaweke vigingi. Ukiweza ni bebe mgongoni, asante, asante. Ah, niweke kifuani, asante, kwa mahaba ni lazima pajani, asante, asante.
Asante
Mengine tumalize chumbani, asante.
Amazing music.